Mpango huu umetushirikisha sote. Naamini kila mmoja wetu anaona kwamba yeye ni sehemu ya hifadhi hii ama uhifadhi huu. Nasi tuna nafasi kama hiyo kupata faida kwa kuwepo kwa msitu huu, kuhifadhi kwake, kuendeleza na kuona kwamba una tija kwa serikali. Hicho kinazua tabia, mabadiliko ya tabia nchi yanaletwa kwa sababu misitu mingi tumeikata. Naendelea kukata mpaka leo. Inapotokea nafasi ya kuhifadhi, basi kila mmoja aone umuhimu wake, kwa sababu kesho na kesho kutwa hizi mvua ambazo leo zimeanza sio leo, tangu majuzi, basi itakuwa adimu, kwa sababu kinachovuta mvua ni miti. Na mnaona tayari kuna mambo mengi yameanza kubadilika. Hiyo kauli ya tabia nchi imekuja kwa sababu tayari mabadiliko yamesha kwanza kujitokeza na yanatuathiri kimazingira, kimaisha, kiuchumi. Na kwa sababu baadhi yetu tumetoka katika maeneo ya bahari, hata huko bahari nako vile vile mazingira yanatakiwa yatunzwe.
Lengo kuu ni kuhifadhi rasilimali za miti, mimea na wanyama adimu wanaopatikana katika maeneo hayo. Ndio lengo kuu, kwa kushirikiana na wanajamii ambao wamehifadhi maeneo hayo kupitia kwenye KOFMA zao tangu mwanzo, kwa kushirikiana na idara ya misitu. Hilo ndio lengo letu kuu. Lakini baadaye tukaenda mbali, baada ya kukutana na wanajamii, wakawa na mawazo ya kwamba hayo maeneo baada ya kusha kuhifadhiwa, ili na wao waweze kuongeza kipato chao, kutahitajika kuwe na mambo mengine ya kufanyika katika maeneo hayo, mfano kama masuala ya utalii wa kimaumbile, masuala ya uwindaji wa kitalii ambayo yapo yanaendelea, na masuala mengine ya kuongeza kipato cha wanajamii katika kuendeleza hiyo misitu. Hayo ndio malengo makuu ya kwetu.